The book of Acts chapter number 4, verse number 12.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12.
One would read for us.
Mtu mmoja atasoma kwa niaba yetu. And the Bible says, and seeing the man who had been healed standing with them.
Which verse?
Verse 14. Nor is there salvation in any other.
No any other name under heaven given among men by which we must be saved.
Biblia imesema kwa uwazi kabisa ya kwamba hakuna jina lingine chini ya mbingu.
This name
Jina hili
includes everything that you need about your life.
inajumuisha mambo yote unayohitaji katika maisha yako.
So if you miss this name,
Ikiwa utakosa jina hili,
you are going to miss up a lot of things.
utakwenda kukosa mambo mengi sana.
Through this name,
Kupitia jina hili
you'll be blessed.
utabarikiwa.
Through this name,
Kupitia jina hili
your family will be blessed.
familia yako itabarikiwa.
Through this name,
Kupitia jina hili
your life will be blessed.
maisha yako yatabarikiwa.
Through this name,
Kupitia jina hili
your children will be blessed.
watoto wako watabarikiwa.
This is a blessing that comes from above.
Hizi ni baraka zinazotoka juu,
God wanted to bless his people. He gave that name to us.
na akatupa jina hilo.
So the entire world will be blessed through this name.
Kwa hiyo ulimwengu wote utabarikiwa kupitia jina hili.
So you realize how important it is, this name.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani jina hili ni la muhimu sana.
Are you following?
Unasikiliza?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuokolewa.
We get being served.
Sasa hapa kuna mambo muhimu.
So here there are important things.
Unapopewa jina
Once you've been given a name,
ili ulitumikie,
so that to save it,
manake hili ni jina,
this is the name.
na hili jina linakuja na heshima yake,
And this name comes with its honor.
linakuja na ukuu wake,
It comes with greatness.
linakuja na nguvu zake,
It comes with powerful.
linakuja na utukufu wake.
It comes with honor.
Yaani hiki ndicho Mungu aliona afanye
And this is what God found and done so that to honor our life under the sun.
ili kuyaheshimisha maisha yetu hapa duniani. Ndio maana akaona hawa watu
And that's why he chose these people.
itabidi niwape jina.
I would have to give them the name.
Hebu ngoja nikurudishe nyuma kidogo.
Let me take you back a little bit.
The book of Genesis chapter number 11.
Mwanzo 11.
Did they do wrong?
Ni jambo lipi ambalo hawakufanya sawa sawa?
Do you notice any mistake?
Tatizo lilikuwa ni nini?
Can somebody answer this question?
Mtu mmoja anaweza kajibu swali hili.
Okay?
Jina la Bwana,
I'm not sure.
sina uhakika,
But they knew about God.
lakini walimjua Mungu.
The reason why that people don't want to put the name of the Lord in their city,
Na sababu ya kwa nini watu wale hawakutaka kuweka jina la Bwana katika mji ule,
it must have the reason.
hawakukuwa na sababu.
No, it must have the reason.
Ni lazima kutakuwa na sababu fulani ambayo waliifikiria.
So they don't need the name of God to be involved among their names.
Hawakutaka jina la Mungu lijumuishwe katikati ya majina yao.
Here comes the problem.
Hapa kunakuwa na changamoto.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Wanaweza wakawa na sababu moja au mbili au tatu.
They might have some reasons behind 1, 2, 3.
Lakini sababu ya kwanza
But
ambayo naweza nikaiona,
the first reason which I can see,
unajua ule mji unajengwa baada ya wakati wa Nuhu.
that city was being built after the time of Noah.
Dunia nzima imeteketezwa kwa maji. And people got angry
Na watu walikuwa wamekasirika
because of the times of Noah.
kwa sababu ya nyakati ya zama zile za Nuhu.
They knew according to their history what happened.
Walijua kulingana na historia yao nini kilichotokea,
Hallelujah. Because God caused the flood.
kwa sababu Mungu alisababisha gharika na mafuriko,
And all people died.
na watu wote walikufa,
And few of them were remained.
na wachache katikati yao ndio waliobakia.
So people were angry about God.
Kwa hiyo watu walimkasirikia Mungu.
Kaona sasa tujenge mji we kwetu sisi wenyewe.
And they thought we have to build up our own city.
Alafu tukimaliza kujenga tuweke majina yetu hapo.
And then after built up, we have to put our names.
Sio jina la Mungu.
Not the name of the Lord.
Another thing,
Kitu kingine
let us put a tower whose top reach in heaven.
ya kwamba tujenge mnara ambao urefu wake unafika mbinguni.
Kwa nini mbinguni? Kwa nini lazima mbinguni?
Why?
Hawa watu,
Might be heaven.
hallelujah, waliona vile Mungu alivyosababisha gharika na nchi yote ikafunikwa.
These people, they saw how God caused floods.
Sasa safari hii wanasema huyu mjanja hata akiachilia mvua, kwa sababu nini kilele cha mnara kimefika mbinguni, hiyo mvua haitafika mbinguni. Ikifika mbinguni na yeye atakufa.
And because the peak of that tower reached in heaven, once it reached in heaven, even him will die.
Kwa hiyo you have to learn the nature of that people.
Unatakiwa kujifunza asili ya watu wale.
Kuna vitu ambavyo hatuviangalii sana kwenye picha.
There are some of the things which we don't even look out.
But I'm not here to explain their intentions. But I'm here to preach about the name of the Lord.
Sipo hapa kuelezea matakwa yao, badala yake niko hapa kuhubiri jina la Bwana.
Lakini nakuelezea upate picha fulani.
But I'm describing so that you may get a certain image.
Kwa hiyo hawa watu wakaplani kujenga mnara ufike juu.
And these people, they planned to build up a tower which will reach up to heaven.
Kosa la tatu,
A third mistake.
hawa watu
These people,
hawakutaka kuenea duniani.
they didn't want it to spread
Walikuwa kinyume na mpango wa Mungu aliyosema, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia.
in the entire world. They were against with the plan of God, who said
Walitaka kubakia kwenye sehemu ndogo tu ya dunia.
they needed to remain at a certain place on the earth.
Kwa hiyo hawakutaka kwenda ulimwenguni kote.
And they didn't want it to go to entire world.
Hilo nalo lilikuwa ni kosa.
That also was a mistake.
Sasa kuweka mambo sawa kupitia Biblia.
So, to put things correct,
Jambo la kwanza lilikuwa ni jina la Mungu.
the first thing, it was the name of the Lord.
Hawa hawakwenda na jina la Mungu.
They didn't went with the name of the Lord.
Let me tell you, sisters and brothers,
Naomba niwaambie kitu watu wa Mungu.
you may have vision
Unaweza ukawa na maono
and your goal is to reach far.
na malengo yako ni kufika mbali sana.
You may have business.
Unaweza ukawa na biashara
Your goal is to reach far.
na malengo yako ni kufika mbali,
But without involving God in your business,
lakini pasipo kumshirikisha Mungu katika biashara yako,
your business will get stagnant,
biashara yako itadumaa.
will be stranded. Why? There is no God's name in your business.
Na itadumaa kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna jina la Mungu katika biashara yako.
Someone will ask, why?
Kuna mtu atajiuliza kwa nini?
Kwa nini nisiwe na jina la Mungu kwenye biashara zangu?
Why I may not have the name of the Lord in my business?
I'm not saying like praying by the name of the Lord.
Sisemi kama kuomba kwa jina la Mungu.
Someone will pray for your business.
Kuna mtu ataomba kwa ajili ya biashara yako,
And you yourself, you can pray for the name of the Lord.
na wewe pia unaweza ukaomba kwa jina la Bwana.
You pray for your business.
Unaombea biashara yako, unaombea familia yako,
You pray for your family. But the problem is somewhere.
lakini tatizo liko mahala fulani.
To involve the name of the Lord in your business is another issue.
Kushirikisha jina la Bwana katika biashara yako ni jambo lingine.
If you don't involve the name of the Lord,
Ikiwa haujumuishi jina la Bwana kwenye biashara yako,
I mean to serve the name of the Lord.
kulitumikia jina la Bwana.
So unanielewa?
I don't know whether you understand.
Unaweza kulitaja jina la Mungu kwenye kazi zako,
You might be mentioning the name of the Lord in your businesses,
lakini kulibeba jina la Mungu na kulitumikia au kulihudumu jina la Mungu,
but to carry up the name of the Lord and to minister the name of God, that is another issue.
hiyo ndio issue nyingine. Hili ndilo ambalo Yesu alisema na wanafunzi wake.
And that is what Jesus spoke to his disciples.
I've got two scriptures to talk about that.
Kuna maandiko kama mawili ambayo yanazungumza hapo.
From the book of Mark chapter number 10, begins from 29.
Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 29. Tunaanzia mstari wa 29.
Na nane. Verse number 28.
Kuanzia 28, the Bible says, Then Peter began to say to him,
Kuna neno nasema kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Si ndio? Kwa ajili yangu na kwa ajili ya, hapo ni nini?
for me and for the Gospels. What does it signify?
Hapa neno kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili inamaanisha kwa ajili yangu ni jina. Sawa?
For me, it means a name.
Kwa hiyo maana yake kwamba jina la Yesu linafaa kuinuliwa la kwanza ndio ifate Injili.
So the name of Jesus might be uplifted first and then followed by gospel.
Unaweza kauliza swali, kwa nini iwe jina?
You can ask a question.
Kwani ikihubiriwa Injili tu jina lake sinainuliwa?
Why can it not it be a name when we preach the gospel, even in his name is being mentioned?
Lakini kwa nini ayatenganisha hayo mambo mawili na ayaelezee kama kitu kimoja, lakini ameyatenganisha kwa ajili ya jina na kwa ajili ya
And why has separated these two things, for name and for gospel?
Injili? Labda nitoe mfano huu.
Maybe let me give you this kind of example.
Mimi niliyesimama hapa
A one who I'm stood here.
ni mchungaji wako, ni baba yako.
I'm your shepherd and I'm your father.
Sasa nikakuagiza jambo, nikakwambia ili wewe ubarikiwe na maisha yako yainuliwe
And once I recommend something for you to be blessed and for your life to be uplifted.
na kisha uwe na uzima wa milele.
And also you have eternal life.
Kuna mambo mawili nakupa.
There are two things I give you.
Jambo la kwanza, hakikisha
The first thing, make sure
kwamba unalitumikia jina langu.
that you're ministering
Number 2,
my name. And the second,
unatangaza habari zangu.
you're declaring my news.
Umeelewa eh?
I don't know whether you understand.
Unaweza
You
usinitumikie mimi personal,
can even not be ministering personally, but you're ministering my informations.
lakini ukatumikia habari zangu. Sasa unajua ukitumikia habari zangu
And once you're ministering my informations,
unakuwa na faida,
you will have benefits, but I will not have benefits.
lakini mimi nitakuwa sina faida. Ila nitakuwa na faida kwenye historia yangu inazidi kuenea.
But I will have some benefits in my history.
Ila faida ya moja kwa moja kuja kwangu nitakuwa sina.
But the direct benefit to me, I will not have it.
Naeleweka?
Am I make clear?
Naeleweka?
Am I make clear?
Unaweza ukatumia jina la kampuni yoyote ukafanya kazi, kwa sababu kampuni ile ni kubwa, jina lako na biashara yako inaweza kufanya kazi, lakini usiwe na faida ya moja kwa moja kwa mwenye kampuni.
You can even use a name of a certain company. You can use any other name of company. But there will not be a benefit to someone who possessing that company.
Kwa hiyo jina ni mwenye kampuni,
So the name is the one who possessed that company.
injili ni kampuni.
And the gospel is a company itself.
Sasa unataka kuingia kwenye kampuni,
And you want to enter in the company.
unafaa umjue mwenye jina
You might know first a one who is with that name.
na umtumikie mwenye jina.
And you have to minister a one who possesses that name.
Kwa hiyo maana kuna watu wanapenda kutumia jina la Yesu,
That's why there are people who like to use the name of Jesus,
sio kwa sababu ya kumuinua Yesu personally,
not because of uplifting Jesus personally.
na hawana uhusiano na Yesu wa moja kwa moja,
And they don't have fellowship with Jesus.
ila akilitumia jina la Yesu
But once he or she used the name of Jesus, there are benefits one gets, but not so more,
kuna faida anazozipata, lakini sio sana, kwa sababu hawajuani na mwenye kampuni,
because they are not familiar with the one who possesses that company.
hawana mahusiano ya personal relationship with the owner of the company.
Hawana ushirika na mmiliki wa kampuni.
So before we serve the gospel,
Kwa kabla hatujatumikia Injili,
we need a personal relationship
tunahitaji uhusiano binafsi na Yesu Kristo.
with Jesus. Make sure that he knows you and you know him.
Hakikisha Yesu anakujua, lakini pia unamjua.
You have a personal encounter.
Una uwajibikaji wa kibinafsi kwake.
You know him and he knows you.
Unamjua yeye na anakujua pia.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Kumbuka kuna watu walibeba jina la Yesu lakini walikuwa hawajulikani kwa Yesu.
Remember, there are people who carried out the name of Jesus, but they didn't knew him.
Na wanafunzi wakamwambia, mbona kuna watu wanatamka jina lako lakini hawana uhusiano na wewe?
And the disciples told him, there are people who are declaring your name, but they...
Akasema hawana shida kwa sababu injili inaendelea kuhubiriwa, kwa hiyo waacheni.
And he said, no problem, because the gospel is continuing being preached. Let them do.
Those people had no a close relationship
Watu wale hawakuwa na ukaribu na Yesu.
with Jesus. Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Na mfano mwingine, Paulo akasema kuna watu wanahubiri injili japo ni kwa unafiki,
And another example, and Paul Apostle said, there are people who are preaching the gospel, though it is in hypocrisy way, but the gospel is being preached.
lakini injili inahubiriwa. Kwa nini hawa watu walikuwa wana unafiki?
And why those people had hypocrisy?
Because they had no close relationship with Jesus.
Ni kwa sababu hawakuwa na ukaribu na Yesu.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Lakini walipenda kulitumia jina lake ili wanufaike.
But they loved to use his name so that they can get benefits.
Walipenda kutumia jina lake kwa sababu ya kujinufaisha wao, kukuza majina yao wenyewe.
They loved to use his name so that to enrich themselves and despising their names.
That is a problem.
Hilo ni tatizo.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Sasa tunapozungumza kuliinua jina la Mungu au kuliweka jina la Mungu,
And when we are saying to uplift the name of the Lord,
jina la Mungu haliwezi kuhubiriwa unless imehubiriwa na watu wanaomjua Mungu wenyewe.
the name of God cannot be preached isipokuwa is being preached by the people who knows God.
That's why
Na ndio maana
go back to the scriptures.
turudi nyuma kwenye maandiko.
Epistle of John chapter 1, first epistle of John chapter number 1, starts from verse number 1.
Tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
Ndio. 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 Ehe.
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Ndio. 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 Aha. Asante. Endelea.
Hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili pia mpate kushirikiana nasi.
Hilo tulioliona na kulisikia tuwahubiri na ninyi ili pia. Asante. Basi. Basi. Kwa hiyo hawa wanahubiri kitu walichokijua.
So these were preaching something which they knew.
Maana huwezi kumzungumza mtu usiyemjua.
You cannot describing someone to whom you don't know.
Wala huwezi kumzungumza mtu ambaye huna ushirika na yeye
You cannot describe someone to whom you don't have fellowship with him or her, or closer friendship with him or her.
au ukaribu na yeye. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka
The first thing one God wants
ni sisi kuwa karibu na yeye,
is us to be closer to him.
ni sisi kumjua yeye.
Is us to know him.
Anasema hivi, na uzima wa milele ni huu, wakujue wewe Mungu wa pekee.
He's saying, and the eternal life is to know you.
Si ndio? Kwenye kitabu kile cha Yohana sura 17
In the book of John 17, verse 3.
mstari wa 3.
Know you.
Sema tena, wakujue.
Know you.
Sasa wakujue nini? Wakujue wewe kwa jina.
To know you
Hivi ukisema unamjua mtu,
by name.
kuna mambo mangapi yanayofanya useme unamjua mtu?
How many of the things which can make you to speak out that you know someone else?
Nini? Cha kwanza,
What is the first thing?
ake hawawezi hata kukosea kwenye kulitamka.
So they know his name. They cannot even mistake in uttering.
Praise the living God.
Atukuzwe Mungu wetu.
Unajua ni kama wewe unapoingia kanisani.
You know, it's just like you while entering in the church.
Ukiingia kanisani,
Once you are entering in the church,
jina la kwanza unalotakiwa kulifahamu na kulitamka vizuri kanisani ni la mchungaji.
the first thing you have to know is the name of the shepherd.
Yaani utajua kuna siku itakuja ambalo utatakiwa ulitumie hilo jina mahali.
You will not know there is a days will come which you will need to use that name.
Hapo ndipo ambapo uta pronounce in a wrong way.
Dela ndipo utakapotaja kwa namna ambayo sio sahihi.
Yaani huyo kama unaongea na mtu anayenijua,
If you will be speaking with someone who knows you,
basi umeshapata sifuri.
you will already scored zero.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Hallelujah. Yaani hata kama wewe una lugha ngumu,
Even though you have a hard language,
Maana mimi unaweza kukuta mtu ananiita Goshoni, Greshoni.
you will find someone as an Apostle Paul
Alilijua vizuri jina la Gamalieli.
knows well the Gamaliel name when he was before Jews,
Aliposimama mbele ya Wayahudi akaanza kujitetea.
and he started defending himself.
Akasema, kwa kabila mimi ni Myahudi, nimekaa na kujifunza chini ya Gamalieli.
I'm a Jew by tribe and have been learning from Gamaliel.
Gamalieli Wayahudi walimjua.
And Gamaliel Jews knows him.
Na kama angelikosea jina la Gamalieli, Wayahudi wote wangenyanyuka na kusema unayemtaja ni mwingine.
And if he could mistake that name, all Jews could raise up and saying that you're mentioning another person.
That's very important. Ndio ukakaa hapa miaka 3 hata jina la mchungaji wako hujui kulitamka.
You can sit there 2 to 3 years, but you don't know the name of the pastor.
Mchungaji wako anaitwa nani? Sijui.
What is your pastor's name? I don't know. Maybe
Gishani, si Gashani, nani, Greshani, sijui nani.
it's Gershon or I don't know who is.
Utana, hata shetani anajua
Even the devil will know.
you are wrong. Umekosea.
Umekosea.
Hallelujah. Praise the living God.
Atukuzwe Mungu wetu anayeishi.
Hata jina la Yesu tunapolitamka,
Even the name of Jesus Christ we uttering,
shetani anatakiwa ajue tunalijua hilo jina.
the devil might know. We know exactly that name.
Tunamjua huyo mtu tunayemsema.
We know the one to whom we are speaking out.
Sio tu kwamba tunajua jina lake, lakini tunamjua huyo mtu tunayemzungumza kuhusu.
Not because we know his name, but we know exactly the one to whom we are uttering his name.
Hallelujah. Tunapoingia kanisani,
Once we enter in church,
kama vile unavyoingia mbinguni,
at the same like you enter in heaven, you know the name of Jesus Christ.
unalijua jina la Yesu Kristo. Unajua majina ya malaika.
You know the names of angels.
Ukiingia kanisani, utamjua mchungaji.
Once you enter in the church, you will know your shepherd.
Ukimjua mchungaji,
Once you know your shepherd,
wajue viongozi wa kanisa,
you will know church leaders.
wajue wazee wa kanisa,
You will know church elders.
mjue mama mchungaji anaitwa nani.
You will know
Kuna watu hawajui hata jina la mama mchungaji,
a wife of shepherd. There are people who don't know the name of.
wala halina maana kwao. Kuna watu hawajui hata mzee wa kanisa anaitwa nani.
There are people who don't know even the church elder whose name.
Kuna watu hawajuani hata wao wenyewe.
There are even the people who are not familiar themselves with another church member.
Kukuuliza hapo, huyo uliyekaa naye hapo anaitwa nani?
Once you ask someone, the one who is sitting here, what is his or her name?
Utaniambia anaitwa mama fulani.
You will speak out that
Sio mama fulani ni cheo, sio jina.
she is a mother of someone else. A mother of someone is not a name.
Jina anaitwa nani?
It's a title. His or her name, what is it?
Hebu muulize mwenzako uliokaa naye.
Can you ask your neighbor? Back to the message.
Sasa tunapozungumzia hawa watu wa Babeli wakati ule waliacha jina la Bwana.
When we are speaking about this Babylon people, they left the name of the Lord.
Walitaka kuyainua majina yao.
They wanted to uplift their names.
Sasa hii inatokea, nimesema mara nyingi.
And have said it has been happening many times.
Hata sisi tunaweza tukaja mahali hapa namna hii,
Even as here we can be here as we are, but we let uplifting the name of the Lord.
tukaacha kuliinua jina la Bwana, tukaanza kujiinua wenyewe.
We uplift our names.
Na tunapoacha kuliinua jina la Bwana,
And once we let to uplift the name of the Lord,
inageuka kama laana.
it becomes just like a curse.
Sasa hapo ndipo mahali unapoona maisha yanakuwa magumu.
Is where you see life become hard.
Listen to this.
Sikiliza hapo.
For those who don't know
Kwa wale wasiojua
the importance of the name.
umuhimu wa jina.
A name includes your life on the earth.
Jina linajumuisha maisha yako yote katika dunia.
For instance,
Kwa mfano,
tuchukulie wewe jina lako la ukoo unaitwa nani?
let's take an example, your tribal name
Na unapokuwa katikati ya watu unajitambulishaje?
and when you are among people, how do you introduce yourself?
Kama unataka watu wakufahamu wewe ni nani,
Once you want people to know who you are,
unataja jina lako,
you utter your name,
unataja na jina la ukoo.
or you utter first your name and you utter also your
Is that right? Si ndio? Wakati mwingine inakuwa vigumu sana
middle name and your last name. Sometimes it becomes very hard
kama kaukoo kako ni kadogo
if you
na jina la ukoo ni kadogo, yani halijulikani, kujielezea watu wa kufahamu,
to describe yourself so that you may be known.
inabidi uweke na maelezo ya ziada.
You have to put also any other extra information.
Sio, umenielewa?
I don't know whether you understand.
Ukiwa hapa Arusha, kuna ukoo ambazo ukitaja mtu anajua huyu nafahamu.
Once you are here in Arusha, there are some tribes, once you mention, they will say that the one we know him.
Wewe sema tu mimi naitwa John Moleli.
Speak out, I'm John Molel.
Unatoka kwenye ukoo wa Moleli. Moleli.
Oh, Molel.